Kikuu cha Iringa. Hii ni taarifa ya habari ya UoI Digital. Watanzania waaswa kupinga vitendo vinavyokinzana na tamaduni zao. Ukabila na udini wahusishwa katika vita vya Sudan. Katika michezo na burudani leo hii tutakuletea makala maalum inayohusiana na mchezaji Victor Osimhen na historia yake yote ya soka. Uhali gani mtazamaji wa UoI Digital? Natumai umzima wa afya. Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari mbalimbali zikiwemo habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, michezo na burudani sambamba na msamiati wa leo. Itakuletwa kwako nami Zaituni Mustafa. Watanzania wameaswa kuhakikisha wanapinga vikali vitendo vyote vinavyokiuka tamaduni zao pamoja na sheria za nchi yao, ikiwemo mahusiano ya jinsia moja yanayojulikana kama LGBTQ. Kwa undani wa taarifa hii tuungane naye Osmunda Nombo.
Wito huo umetolewa na Hakimu Mkazi Mwandamizi wa Mahakama ya Mwanzo Iringa Mjini, Mheshimiwa Hassan Mlanga, wakati akizungumza na UoI Digital ilipofika ofisini kwake kufahamu mtazamo wa sheria ya nchi juu ya janga hilo. Katika maelezo yake amefafanua vipengele vya sheria vinavyopinga jambo hilo na kueleza umuhimu wa kuonyesha ushirikiano katika kupinga matukio hayo.
Kwa mujibu wa kifungu cha 154 cha sheria ya makosa au kanuni za adhabu ambayo ni sura ya 16 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022.
Na je, vijana ambao ndio wanaotajwa kuathiriwa zaidi na janga hili wana lipi la kusema?
Wanaharibika kisaikolojia. Lakini pia mapenzi ya jinsia moja yamekatazwa hata kwenye vitabu vya dini. Hakuna dini ambayo inaruhusu mapenzi ya jinsia moja. Ukienda kwenye dini yetu ya Kiislamu hairuhusu mapenzi ya jinsia moja, na hata pia dini ya Kikristo pia hairuhusu mapenzi ya jinsia moja. Watu wengi ambao wanajihusisha na haya mambo huwa wanaharibika kisaikolojia, unakuta wanashindwa hata kufanya mambo mengine. Na mtu akishajihusisha na mapenzi ya jinsia moja anakuwa mvivu hata kwenye kufanya kazi.
Jinsia moja sio mazuri kwa utamaduni wa Tanzania na Afrika pia, kwa sababu yatatuletea matatizo mbalimbali ya kibinadamu. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu napendezewa yasiruhusiwe kabisa katika nchi yetu. Pia hata Mwenyezi Mungu angekuwa anataka tuwe hivyo, basi angeweka wote tunaofanana. Na ndio maana siku zote Mwenyezi Mungu ametuumba watu tofauti tofauti ili kuepusha mwingiliano.
Afisa ustawi wa jamii manispaa ya Iringa ameeleza kuwa mwitikio wa kuripoti matukio ya kikatili na unyanyasaji wa watoto kwa mkoa wa Iringa umeongezeka kutokana na elimu inayopatiwa jamii juu ya umuhimu wa kuripoti matukio hayo. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisanga ana undani wa taarifa hii.
Ameyasema hayo hivi karibuni wakati wa mahojiano maalum na UoI Digital. Katika maelezo yake amewataka wananchi kuendelea kuripoti matukio ya unyanyasaji na ukatili kwa watoto.
Katika suala la mwitikio wa jamii, jamii imekuwa na mwitikio mkubwa, na ndio maana kumekuwa na uripotiji wa matukio mengi sana katika halmashauri yetu. Wanajamii wengi wanafikiri kwamba mkoa wetu au halmashauri yetu inaongoza kwa kuwa na matukio mengi, lakini hii yote ni kutokana na matokeo chanya ya elimu wanayopewa huko mtaani, kwa hiyo wanaweza kuripoti kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo naweza kusema mwitikio wa jamii ni mkubwa kwa kuwa wamekuwa wakiripoti matukio yanapotokea katika jamii zetu. Hili limekuwa na matokeo chanya kwa kuwa tunaona watoto wao wenyewe wanakuja katika ofisi zetu, lakini pia wanaenda kwenye ofisi za wenzetu dawati la jinsia na watoto, wanatoa taarifa kuhusiana na vitendo ambavyo wanakuwa wametendewa. Mbali na sisi, pia kuna asasi za kijamii nyingine ambazo zinaadili na kutoa elimu mitaani na kuweza kushughulika na haki za watoto. Na asasi zote ili ziweze kuingia mtaani lazima zishirikiane na sisi ili tuweze kuwapa kibali cha kuingia mtaani na tujue ni nini wanakwenda kufundisha na ni nini wanakwenda kutetea katika jamii.
UoI Digital pia imefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wazazi, nao wametoa maoni yao juu ya swala la kuripoti matukio ya unyanyasaji wanaofanyiwa watoto.
Lakini jambo jingine pia unakuta amefanyiwa ukatili labda na wazazi, kwa hiyo anashindwa kutamka, aweza amekosa mtu wa karibu wa kufanya hicho kitu. Saa nyingine tunaweza kusema labda makanisa yetu ambayo tunasali nayo yanaweza kuwa ni rafiki kwa watoto, ili kuweza kusaidia watoto wale kuweza kutamka vitu vya kikatili ambavyo wanafanyiwa, kwa sababu eneo ambalo linaweza kuwa ni huru zaidi pia ni kanisani. Mtu akienda kanisani kwa watumishi wake anakuwa ni huru kuzungumza na wachungaji pamoja na wale wengine, anaweza akazungumza vile vitu ambavyo anafanyiwa. Pia makanisa yatoe elimu na kuweka urahisi wa watu kuweza kufika na hao watoto kuweza kuzungumza kitu ambacho kinawezekana. Aidha kwa wazazi inashindikanika, lakini kanisa likiweka program, unakuta mtoto akifika pale wanauliziwa maswali na nini, mtu anakuwa anaanza kufunguka kwa urahisi zaidi na wakamuelewa kwamba huyu mtoto amefanyiwa hiki, amefanyiwa hiki. Hiyo inaweza kusaidia zaidi. Lakini pia jamii ipewe elimu juu ya hili jambo, kwa sababu jamii imekuwa inaficha, inatambua kabisa mtu fulani kafanyiwa jambo hili, mtoto fulani kafanyiwa hili, lakini wananyamaza, wananyamaza labda kutokana na huyo mtu ni nani au nini. Isifike sehemu yani hamna kunyamaza, yani ifike sehemu kila mtu aone kwamba anawajibika kuhakikisha kila mtoto anaishi katika mazingira yaliyokuwa salama bila kujali kwamba amekumbwa na nini au amepatwa na nini.
Kutengeneza mazingira ya upendo kati ya mtoto na mzazi au mlezi. Lazima tutengeneze mahusiano ya ukaribu, upendo uwepo kati ya hawa watu watatu: mzazi, mlezi na mtoto. Ndipo mtoto anakwenda kupata ujasiri wa kueleza kile kilichotukia au alichofanyiwa. Kwanza kabisa, iwepo utaratibu wa jamii kupewa elimu namna ya kukabiliana na ukatili unaoendelea katika sehemu mbalimbali, hasa katika mkoa huu wa Iringa. Naamini muda mwingine inaweza kuwa jambo linatokea la kikatili hivi, hasa lina mambo ya kishirikina. Watu wengi wanafanya ushirikina sana. Kwa hiyo ushirikina unaweza kuwa ni sababu pia ya kusababisha ukatili kufanyika.
Ikumbukwe kuwa mkoa wa Iringa ni moja ya mkoa unaoongoza kwa kuripoti matukio mengi ya unyanyasaji. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, Elizabeth Kisanga, UoI Digital.
Mtazamaji wa UoI Digital, hayo ndio yalojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tukirejea ni habari za biashara na uchumi na tutakuwa naye Salma Matanza. Tafadhali endelea kufuatilia UoI Digital.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Mnamo tarehe 13 Aprili 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akihitimisha hoja zilizotolewa na wabunge wakati wakijadili mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Bunge kwa mwaka 2023-2024, alizielekeza halmashauri zote nchini kusitisha utoaji wa fedha za mikopo kwa makundi maalum ya vijana, wanawake na wenye ulemavu kuanzia Aprili hadi Juni 2023, wakati serikali inajipanga kuweka mfumo mpya wa utoaji wa mikopo hiyo. Mwanzoni mwa juma hili pia tulishuhudia kiongozi wa mbio za Mwenge akitembelea mabanda ya makundi ya wajasiriamali ambao wananufaika na mikopo itolewayo na serikali, ambao waliweka mabanda hayo katika viwanja vya Garden Posta, Manispaa ya Iringa. UoI Digital imefika mtaa wa Semtema ili kufahamu kwa namna gani vijana wanafahamu juu ya uwepo na utolewaji wa mikopo hiyo.
Kiukweli hapana.
Taarifa za mkopo hizo mimi sijazipata, ndio kwanza mnaniletea. Kwa upande wetu sio kwa sijafika hizo taarifa. Ni kwamba kama kweli huo mkopo upo, basi wajitahidi kutembea na sehemu zingine ambao hujafika. Sisi kwa upande wetu sisi huko hujafika bado.
Baada ya kufahamu hali hiyo, baadhi ya vijana kutokuwa na taarifa ya mikopo hiyo inayotolewa na serikali kwa makundi maalum, tulitaka kufahamu ni upi ama ni lipi ombi lao kwa serikali hiyo.
Kwa kweli taarifa haijanifikia wala sina elimu yoyote. Mimi nilikuwa naomba serikali iweze kufikisha taarifa kwa vijana, au hata ikiwezekana tuitishwe vijana vikao, waweke vikao, wapite hata mtaa kwa mtaa wakiitisha vikao kwa ajili ya kutoa ile elimu ili tuweze kunufaika na hiyo elimu. Maana hapo inafaa sheria ifuatwe, mikopo zirudishwe kwa muda ili zikasaidia wale watu ambao bado hawajapata. Maana unajua mkopo unavyorudishwa ile pesa inatumika kuwapa watu wengine.
Huyo alikuwa ni Salma Matanza akitupitisha katika habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa UoI Digital tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaangazia katika anga za kimataifa na tutakuwa naye Kukunura George.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepongeza jukumu la Kenya katika kuimarisha amani katika mataifa jirani. Akiwa nchini Kenya, Guterres amesema Umoja wa Mataifa unathamini hatua ya kuleta amani katika mataifa kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Somalia, Ethiopia na Sudani.
And in DRC we have MONUSCO.
Huko DRC tuna MONUSCO na tunajua ugumu ulivyo huko DRC. Tunashukuru sana kwa mpango wa Kenya kwa kuwa na ujasiri wa kupeleka jeshi lake ili kushughulikia hilo suala, kuhakikisha inalitatua kwa sababu Kongo wanahitaji amani pia.
Aidha, ameongeza kusema Umoja wa Mataifa utazidi kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Kenya ili kuleta amani ya kudumu. Na sasa tuangazie huko Sudani ambako tunataarifiwa kuwa ukabila na udini unadaiwa kuhusishwa katika mgogoro wa kivita unaoendelea kati ya majenerali wawili wa jeshi la Sudani, Abdel Fattah Burhan na makamu wake Muhammad Hamdan wa kikosi cha Rapid Support Forces RSF, ambapo chanzo cha mgogoro huo unaripotiwa kuwa ni masilahi ya kiuchumi, hususan umiliki wa maliasili za nchi hiyo uliopo kaskazini mashariki mwa bara la Afrika.
Shukran Kukunura George kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea Sport Lady wetu Jacqueline Mgina atatuleta katika michezo na burudani. Nikusihi endelea kusalia nasi.
Ni Davido Adeleke na Skelewu ama Wizkid na Ojuelegba ndivyo vilifanya wengi tukaijua ardhi ambayo Aliko Dangote na Mohamed Buhari wamezaliwa. Leo sitakusimulia kuhusu Rema wala Burna Boy. Labda unahisi nitaongea kuhusu maajabu ya taifa hili la Nigeria na matajiri wake. La hasha, lakini leo tuko hapa Lagos, Nigeria, ama wenyewe wanaita Eko Akete Lasjid. Tukiwa na fundi aliyezaliwa tarehe 29 Disemba mwaka 1998, kwenye miguu yake akiwa amefungwa mashine ya uzalishaji wa mabao, akiwa amepita katika vilabu kadhaa ikiwemo Wolfsburg, Chalioli kwa michezo 36 na kambani ameweka magoli takriban 20. Akicheza michezo 38 na kufunga magoli 18, na sasa anakipiga pale Napoli Sports Club ya Italia. Anaitwa Victor Osimhen. Mpaka sasa kwenye Serie A akiwa amezalisha magoli 21 kwenye michezo 23 katika msimu wa 2022-23, huku UEFA akicheza michezo mitano na goli 4, lakini akiwa Napoli ana jumla ya michezo 91 na mpaka sasa ana magoli 53 na ameitumikia Nigeria kwa michezo 22 na kufunga goli 15. Msimu wa 2021-22 akiwa pale Italy alifanikiwa kubeba tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa Serie A. Victor Osimhen, huu ndio wakati wako mfalme. Miungu ya Kaduna na Kajuru ipo juu ya milima ya Shere na Dara kukulinda na kuona kuwa moja ya dhahabu ya taifa la Wayoruba iking'aa na ikiendelea kung'aa sana duniani. Nina imani Shango na Amadihoa wanafurahi wakati huu ukiimbwa kila kona ya dunia kama mchezaji hatari na tishio. Endelea kutunza heshima hii fundi, ipo siku utakaa na kukumbuka wakati huu. Wazungu wanasema time flies, muda unapita kwa haraka sana na kila kitu kitasahaulika. Ulikuwa na wakati mzuri sana ulipoenda pale Chile kushiriki kombe la dunia la vijana chini ya miaka 17 mwaka 2015 kwa kuwa mchezaji bora kijana na kuvunja rekodi ya ufungaji wa mabao na kufunga goli 10 kwenye mashindano hayo, ambapo mwanzo ilikuwa ikishikiliwa na Mfaransa Florent Sinama Pongolle na kijana fundi kutoka Ivory Coast Souleymane Coulibaly. Nakumbuka moja ya interview na kituo cha ESPN alikiri kuwa Didier Drogba ndiye mchezaji anayemkubali zaidi na anapambana kama vile Drogba alivyokuwa anafanya, kwa kusema kuwa Drogba is the type of player who doesn't give up and possesses fighting spirit. He is also very passionate, always serious on the field and whatever the circumstance he would try and score for his team. Akimaanisha kwamba Drogba ni mchezaji mpambanaji na asiyekubali kushindwa na siku zote anapambana uwanjani kufunga goli kwa ajili ya timu yake. Tuzidi kusubiri na kuona vitu ambavyo anavifanya kijana mdogo kutokea kule Lagos, Nigeria mpaka kufikia ligi kubwa barani Ulaya.
Shukrani sana Sport Lady Jacqueline Mgina kwa makala hiyo ya kimichezo. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Bado tupo katika kipengele chetu cha msamiati wa leo. Lengo kuu ni kukuza lugha, na moja kwa moja msamiati wa leo ni ahiari, wenye maana ya mtu mwenye tabia njema. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati ahiari.
Kwa majina naitwa Helen Robert Peter, nasoma Chuo Kikuu cha Iringa, shahada ya kwanza ya walimu. Kulingana na msamiati wa leo, tungependa kutunga sentensi moja kama ifuatavyo. Justini ni kijana anayependa kuhiari.
Kwa majina anaitwa Joshua Gabins Mbele, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ngazi ya astashahada ya journalism. Kwa msamiati wa leo akihari, mimi napenda kutunga sentensi inayosema kwamba hali ni hakihari sana katika kutoa haki.
Tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo, nami ningependa nitunge sentensi fupi kuhusiana na msamiati wa leo. Ahiari anapendwa na kila mtu. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati ahiari. Kwa niaba ya chumba cha habari ni kushukuru kwa kuwa nasi na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Zaituni Mustafa, asante na kwaheri.